Dada wa taifa Mange Kimambi hajabaki nyuma kwenye ile issue ambayo Diamond Platnumz ameiposti kwenye Insta story kupitia Insta story yake baada ya kuonekana kwamba kuna mwanaume anayemsumbua mpenzi wake ambaye ni Zuchu na Diamond kumchimba biti sasa huyo mwanaume. Unajua ni issue ambayo pia imeendelea kutake over na imeendelea kutrend zaidi baada ya hayo yote pia kutokea na baada ya Diamond Platnumz kushtakiwa na mpenzi wake huyo jamaa ambaye anamsumbua Zuchu na kumtaka Zuchu pia waonane naye moja kwa moja. Sasa Diamond alichokifanya yeye ni kuchukua hatua ya kwenda kuposti kwenye Insta story yake, ambapo pia hiyo message ambayo pia Zuchu alimtumia Mondi na alimpa namba inavyoonekana, ambapo pia baada ya kuscreenshot Zuchu akamtumia Mondi kama ilivyo. Message ya mshikaji inasema give me a call when you are up. Umeona? Sasa alichokifanya pia huyo jamaa akaandika, na shida ya kuonana na wewe leo for 10 minutes, utaniambia kama kuna gharama zozote za kukuona. Umeona bana. Sasa baada ya hiyo kutokea, Diamond Platnumz alichokifanya na yaka screenshot afu akaenda kuandika, mwenye hii namba ni kujuze tu kuwa mwanamke wangu Zuchu amenifikishia habari zako. Umeona bana kwamba mwanamke wangu Zuchu amenifikishia habari zako. Sasa ndio kitu ambacho pia Diamond Platnumz alikiposti. Sasa na Mange Kimambi pia hajataka kubaki nyuma kabisa katika hili swala na hii issue, ameamua kufumuka pia na kwenda kumshauri kitu Diamond Platnumz na amemkumbusha jambo hapa. Mange ameandika hivi: mdogo wangu Diamond Platnumz, please jifunze kutujua sisi wanawake. Hizi ni moja ya triki zetu tunazofanyaga tukiwa na wanaume wanaotusumbua mno. Huwa tunajaribu kuwaaminisha kuwa kuna wanaume wengine wanatutaka ila hatuwataki. Hii huwa ni njia yetu ya kuwatishia kuwa tuna pengine pa kwenda. Do, yani wewe kweli bado hujatujua wanawake hadi hii leo. Afa kaandika kingine, kwa kusoma tu hii message kuna red flags nyingi, yani kuna bendera nyekundu nyingi. Hawa sio strangers, akimaanisha kwamba hawa sio wageni, hawa ni watu washaonana face to face, ni watu wanafahamiana. How do I know that? Huyo mtu hajajitambulisha kwa Zuchu, yani kaandika message ya zifu Zuchu anamfahamu tayari na ana expect Zuchu kasave namba yake. Hawa walishakutana, Zuchu akaflit naye jamaa, sasa ana follow up na Zuchu akamset up ili pia ajipandishe thamani kwako, yani kwamba mwamba akawa anataka pia kurudia tena kuonana na Zuchu, kwamba Zuchu ashaspend naye sana na kuweza kuonana naye sana. Sasa anachokifanya mshikaji ni kutaka kufanya follow up, yani kutaka kuonana naye tena, ila Zuchu alichokuja kukifanya hapa ni kujipandisha thamani kwake Diamond Platnumz. Alafu akaandika take it from me dadako unayeniitaga kizee, akacheka Mange. Alafu akaandika sisi vizee hizi triki zote tushafanya, yani ukiwa na mwanaume muuni huwa we can't wait to fit na mwanaume mwingine ili tu kumuonyeshea mwanaume kuwa hatujakaa kinyonge, tunatongozwa vizuri tu. Alafu akacheka tena, alafu then akaandika haya guys, njoeni kwenye app, tushampata pia mwenye hiyo namba, ni jamaa wa Chama cha Mapinduzi CCM, naibu kwake, noma kabisa. Na ndo maana Diamond Platnumz kamposti, ni sababu ni jamaa wa Chama cha Mapinduzi. Your favorite app haitokuangusha, ndio kitu ambacho pia amekiandika Mange Kimambi hapo baada ya kuona sasa hayo yametokea. And by the way pia Mange ameandika hayo na amesema kwamba jamaa mwenyewe ni wa Chama cha Mapinduzi of course, na ndio maana pia Diamond Platnumz alichokifanya ni kwenda kumposti na ameenda pia kushare. Lakini hayo yamehappen baada pia ya yote ambayo yametokea hivi karibuni pia na Diamond baada ya kufanya hivyo. So imejulikana kwamba mshikaji ambaye anamtaka huyo Zuchu ni mwamba ambaye anatokea kwenye Chama cha Mapinduzi, na tunajua kabisa kwamba hata Diamond Platnumz na yeye ni mfia chama vizuri kabisa, yani ni mwana mapinduzi mzuri tu, na Mange anasema ndio maana ameamua na yeye kwenda kumshare na kwenda kumposti. Sasa hata Juma Lokole alichokifanya yeye Juma Lokole pia ni kwenda moja kwa moja kumtambua yule mwamba na kwenda kumtambulisha yule mwamba kwamba mwamba ni fulani na fulani. Lakini pia tukibakia hapa kwa Mange Kimambi ni kwamba Mange ameamua kumtahadharisha Diamond na kumwambia kwamba hii ni triki tu ambayo ameamua kuitumia mwanadada Zuchu, na triki ambayo Zuchu ameitumia ni kwamba anataka kumwaminisha Diamond kwamba na yeye pia wanamtaka vile vile kama ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimsumbua. So ni technique ambayo Zuchu ameamua kuionyesha kwa mpenzi wake, ili hali tu mpenzi wake atulie na ajue kabisa kwamba hata yeye kuna watu wanamtaka na wanamtaka kwa gharama yoyote ile pale. Yaani sio tu kwamba wanamtaka, bali wanamtaka kwa gharama yoyote ile pale. Kwa hiyo ni kama vile Zuchu ameamua kujipandisha thamani kwa Diamond Platnumz kutokana pia na hiyo issue ambayo imetokea, na anataka kumwaminisha Diamond kwamba yeye sio muuni wala pia yeye ana uwezo pia wa kufanya jambo lolote, yani licha kwamba sio muhuni, ila anao uwezo na yeye wa kufanya jambo lolote, yani ikiwemo swala zima pia la kumkubalia mwanaume yeyote, na anatongozwa na wanaume ambao wako na fedha mingi kama ambavyo pia na yeye mwenyewe ana fedha mingi. So unajua kwamba mtu akiwa na matukio mengi alafu pia akiwa ni celebrity na ana uwezo wa kumpata mtu yeyote, inakuwa ni kama fimbo pia kwa mwenza wake ambaye yuko naye. Sasa alichokifanya hapo Mange pia ni kumkumbusha Diamond Platnumz kwamba hizi ndo pigo zetu sisi wanawake. Inapotokea kwamba kuna wanaume wanatusumbua muda mrefu na wanatusumbua mno, basi ni rahisi sana pia kuweza kuambia. Lakini pia amezungumza kitu kwamba hawa watu sio strangers, yani sio wageni, yani Zuchu pamoja na huyu mwana ni washaonana sana of course, na ndio maana pia jamaa hajajitambulisha wala pia Zuchu hajamuuliza jina, ila ni kwamba Mange alichokisema ni kwamba jamaa anafahamiana vizuri kabisa na Zuchu na huenda pia washaonana mara kibao mara kadhaa, na ndio maana pia imekuwa rahisi sana kwa upande wa Zuchu kuto kumuuliza jambo lolote lile pale. Kwa hiyo alichokifanya Mondi hapa ni kutahadharishwa tu na kitu ambacho pia Zuchu amekifanya. So Zuchu ni kama vile anatengeneza thamani kwa Diamond Platnumz, kama tuko tumemuelewa vizuri kabisa Mange Kimambi na vile ambavyo pia amezungumza. Lakini pia moja kati ya jambo ambazo pia zimepita hapa, kuna comments ambazo watu wameziandika tofauti. Kuna hii anaitwa Nash Baby ameandika hivi, kwa nini umeamua kunidhalilisha? Maana huu mchezo sijauacha mpaka leo. Nikiona jamaa hajatulia tu nampa kitu cha moto, wakati mshikaji namjua utandu mpaka ukomo. Umeona, afa akacheka. Alafu Princess Lina yameandika, Damange unatoa triki zote, sijapenda. Hapo ni kipindi cha maangamizi, refa akaongeza dakika 8. Umeona eh? Yeah, lakini sasa kuna huyu anasema anaitwa Andrew Joachim ameandika hiyo mbinu ya wanawake kufit na wanaume ili asionekane amekaa kinyonge, umetupa siri wanaume ise, na inawezekana hata zombi la mazombi naye alikuwa hajui, afu akacheka, kitu ambacho pia amekirudia kama kile ambacho Mange amekizungumza. Umeona eh? Lakini pia kuna huyu anaitwa Simon Machidia ameandika, jamaa yangu kaicheki M-Pesa, jina akasema ni Jabil Abdalla, huyu ni nani sasa? Akacheka pia. Lakini pia kuna huyu anaitwa Fani ameandika, kwanza ukute ni Zuchu mwenyewe kajitext kwa namba nyingine na kujichatisha yeye mwenyewe, alafu pale anajifanya kama kuna watu wanamsumbua. Hii nayo inakuwaga ni mbinu ya kivita, afu akacheka. So watu ni kama vile hawajataka kumwamini Zuchu moja kwa moja kwamba ni kweli anasumbuliwa, na hii Zuchu ameamua pia kuifanya kwa sababu ya kuendelea kutetea penzi lake tu, ili aendelee pia kubakia na mtu mzima Simba la Masimba Dangote, na ili pia aendelee kulitetea penzi lake. Ni ushahidi tosha kwamba Zuchu anampenda sana Diamond Platnumz, na ndio maana imekuwa ni rahisi sana kwa upande wake pia kuendelea kumchezea tekniki mbalimbali na kutumia fiti kama hizi ili pia Zuchu aendelee kubakia pia na mtu mzima Simba la Masimba Dangote. Maana mjini pameendelea kuwapa moto kweli, watu wanaendelea kutetea penzi lao na watu hawataki kuachika kiurahisi rahisi. Sema ni vile tu wanasema shikilia pale ambapo unapapenda au vipi eh? Mimi naitwa Mshomari na hii hapa ni Marjo Media. Unaitazama kama ni kwanza unaitazama kwa mara ya kwanza, make sure umesubscribe ili tuendelee kwenda sawa.